Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora ya usogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja studio ambazo tunaendelea kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa all the way from Marekani, hapa anamzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kukosoa ujio wa albamu ya bwana mkubwa Diamond ambaye ni mkurugenzi wa Wasafi Media, lakini kuipongeza ujio wa albamu ya bwana mkubwa Harmonize, kwa maana kwamba kama vile amemkosoa Diamond lakini amempongeza bwana mkubwa Harmonize kwa sababu wote wawili bana wametangaza ujio wa album. Tukianza na bwana mkubwa Diamond bana, siku ya juzi kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story aliandika caption ambayo imeonyesha ni namna gani ambavyo mashabiki zake atakuja kuwafurahisha kwa ujio wa albamu yake, ambapo amezungumza mwenye Diamond kusema kwamba ni albamu ambayo itamfanya yule Diamond aliyetoka, kwa maana kwamba kabla ya kutoka, kabla ya kuwa superstar, yule Diamond wanaenda kamwambie yule Diamond wantampata wapi, miondoko ile nyimbo ambayo alikuwa akiimba kipindi hiko ndio kwenye hii albamu yake mpya ambayo ametambulisha kwamba itakuja soon as possible, atakuwa Diamond yule, kwa maana kwamba tutasikia ngoma yoyote yenye miondoko ya Koma Sava, kwa maana kwamba hakutakuwa na mapiano, hakutakuwa na nyimbo zile ambazo amekuwa akiziimba bwana mkubwa Diamond kama vile hazina maadili, kwa sababu ni miongoni mwa nyimbo ambazo mashabiki wamezungumza sasa kwamba Diamond bwana huwa nyimbo zake hazina maadili kwa sababu anakuwa akiimba matusi na nini. Sasa Diamond anataka kuwaaminisha kwamba ana uwezo wa kufanya kile ambacho alikifanya zamani na kitakuwa poa sana. Kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story, Diamond bana ameacha caption kwa kuandika kwamba ataachia album mpya kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa kwamba kabla mwezi mtukufu wa Ramadhani Diamond ataachia albamu yake mpya. Sasa baada ya kuandika hayo, tumemwona pia bwana mkubwa Harmonize kupitia ukurasa wake Instagram kama vile alimjibu bwana mkubwa Diamond kwa kusema kwamba usinijaribu, kwa maana kwamba kama wewe ni international ni ngumu sana kumjaribu yule ambaye unamdharau, kwa maana kwamba kumuona kwamba yeye sio international, kwa sababu mara kadhaa umekuwa ukiniita kwamba ni mtoto wako, kwa maana kwamba siwezi kushindana na wewe, lakini itoshe tu kusema kwamba mashabiki zetu wanafahamu nini ambacho kinafanyika baina yangu mimi na wewe. Sasa leo hii mtoto unataka kuanza kumcomplicate kwa kile ambacho anakifanya, kwa sababu mimi nimetangaza ujio wa album soon as possible, naona na wewe unatangaza ujio wa album yako soon as possible. Kwa hiyo usimjaribu Bwana Mungu wako. Ni kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Harmonize kuonyesha namna gani ambavyo hajapendezwa kwa mujibu wa mkubwa Diamond kutangaza naye pia ataachia albamu yake, wakati Harmonize naye pia kuna ujio wa albamu yake. Kwa hiyo imekuwa kama vile vuta nikuvute hivi baina ya wawili hawa, kuonekana kwamba Diamond anataka kuachia album, lakini pia Harmonize naye pia anataka kuachia album. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba inaonyesha ni namna gani ambavyo kuna mvutano mkubwa sana baina ya mtu na mtoto wake, kwa kwamba Diamond na bwana mkubwa Harmonize. Sasa baada ya Diamond kutangaza ujio wa albamu yake, kutokana na Harmonize naye pia kutangaza ujio wa albamu yake, mwanadada Mange Kimambi kama vile amemvaa bwana mkubwa Diamond kwa kumshushia kichambo na kumchana makavu, kusema kwamba Diamond ni miongoni mwa wasanii wana roho mbaya mno haikuwahi kutokea, kwa sababu mara kadhaa amekuwa akihitaji yeye kushika kiti cha mziki wa Bongo Flava kwa Tanzania, na mara kadhaa amekuwa akijiona yeye ndio msanii pekee ambaye amekuwa akipeperusha vizuri bendera ya nchi ya Tanzania. Lakini nimwambie tu ya kwamba mziki ambao anaofanya ni mziki wa kawaida sana siku zote, ila sifa ambazo amekuwa akijipa ndio nyingi kuliko mziki ambao anaofanya. Kwa nini asiache mashabiki na watu ambao wamekuwa wakifuatilia mziki wake waweze kumsifia kuliko yeye kila siku kuanza kujisifia kwa mtu wa jamii kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao wanaweza kufanya poa, sijiweze kushindana na msanii yoyote. Itoshe tu kusema kwamba anayoyafanya Diamond sio mambo ya kufurahishwa, hata kama mashabiki zake mmekuwa mkimfurahia Diamond kwa kile ambacho anakifanya, lakini itoshe tu kusema kwamba Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao wamejawa na dharau. Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao ni malimbukeni kwenye upande wa muziki, kwa sababu mara kadhaa tumemuona akijishindanisha na Alikiba, lakini Alikiba amekuwa kimya. Baada ya kuona kwamba anamshinda Alikiba, anaingia kwa bwana mkubwa Harmonize kuweza tena kumchafulia, kwa sababu Harmonize ndiye alianza kutangaza ujio wa albamu yake. Sasa tunaona naye pia anakuja kutangaza ujio wa albamu yake. Lakini all in all, kitu ambacho naomba muelewe ni kwamba Diamond na Alikiba, I mean Diamond na Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao Harmonize ana uwezo wa kumfanya Diamond asiweze kuwa huyu ambaye anajisifia. Kwa hiyo tukae tusubiri hii albamu ambayo yeye Diamond ametangaza na Harmonize pia ametangaza, lakini mimi ninachoamini tu ya kwamba albamu ya Harmonize itakuwa albamu bora kuliko hii albamu ya huyu Diamond, kwa sababu Harmonize ana muda mrefu hajaachia nyimbo, kwa maana kwamba hajaachia album kwa muda mrefu. Kwa hiyo dhahiri kwamba hii album ya bwana mkubwa Harmonize itakuja kuwa poa zaidi kuliko album ya bwana mkubwa Diamond. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada dada taifa all the way from Marekani kwenye ukurasa wake wa TikTok, kama vile kumchana makavu bwana mkubwa Diamond, kuonekana kwamba mara kadhaa amekuwa akiwaharibia wenzie kwenye kile ambacho wamekuwa wakifanya, kujiona kwamba yeye ndiye msanii mkubwa, yeye ndio msanii namba moja kwa upande wa Tanzania. Kwa hiyo kwa kile ambacho Diamond amekizungumza kwa ujio wa albamu yake ambayo itakuwa na nyimbo ambayo imeondoka ya Bongo Flava, kwa maana kwamba Diamond yule wa zamani, Mange Kimambi kama vile amemkosoa hivi kusema kwamba hamna chochote kile ambacho Diamond atakifanya ambacho Kitawashangaza baadhi ya mashabiki ikiwemo yeye Mange Kimambi, kwa sababu tayari ameshamzoea Diamond. Diamond ni yule yule, hana nyimbo mpya ambazo anaimba, huwa anarudia mule mule ambapo ameimba, lakini sifa ndizo ambazo zimemjaa. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani kwa hiki ambacho alikizungumza bwana mkubwa Diamond na bwana mkubwa Harmonize, kuonekana kwamba kama vile kuna ushindani hivi ambao unaendelea hivi sasa kwa mtandao jamii kwa Diamond na mzazi wa Harmonize kwamba wote wanataka kuachia album, kwa maana kwamba Diamond amemwigia bwana mkubwa Harmonize kwa sababu Harmonize ndiye ambaye alianza kutangaza ujio wa album. Kwa hiyo inaonekana kwamba dhahiri shahiri kwamba Diamond anataka kumvurugia bwana mkubwa Harmonize kwenye albamu yake, na kuonekana kwamba mara kadhaa Diamond anapenda sana kujiona yeye mkubwa kuliko msanii yote yule hapa nchini kwetu Tanzania. Ni kauli ambayo pia amezungumza Mange Kimambi na baadhi ya mashabiki wamemuunga mkono kwa kile ambacho amekizungumza bidada Mange Kimambi. Bwana, ikumbuke tu kwamba Mange Kimambi na Diamond hawajawahi kupika chungu kimoja hata siku moja, kwa maana kwamba mara kadhaa Mange Kimambi amekuwa akimzungumzia vibaya Diamond kwa kile ambacho kinaonekana kwamba hana anachokifanya, ni limbukeni. Kiukweli ni miongoni mwa wasanii wa kawaida sana, lakini amekuwa akijipa sifa ambazo hana. Na tumeona siku ya juzi pia Mange Kimambi alimzungumzia Alikiba kwa kusema kwamba Alikiba ndiye msanii bora kwa muda wote, kwa upande wake hawezi kufuatilia mziki wa Diamond na hajawahi kufuatilia mziki wa Diamond. Zaidi zaidi amekuwa akisikiliza mziki wa bwana mkubwa Alikiba na bwana mkubwa Harmonize na wasanii wengine wengine, kwa maana kwamba ndio ambao wanafanya poa kwenye game ya mziki kuliko huyo Diamond ambaye amekuwa akijisifia kila siku kwa vitu ambavyo hana. Sasa nini ambacho unaweza kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa mtandao jamii? Unadhani kwamba kati ya Diamond na Harmonize nani ambaye amemuingilia mwenzie kwenye kuachia album? Unahisi kwamba ni kweli Diamond ameamua kutaka kumvurugia Harmonize albamu yake, au unadhani kwamba Harmonize ndiye ambaye anataka kumvurugia album bwana mkubwa Diamond? Na unadhani kwamba albamu hizi mbili kati ya Diamond na Harmonize wakizitoa, unahisi kwamba ni kweli nani ambaye anaweza albamu yake ikatembea zaidi kati ya bwana mkubwa Diamond na Harmonize? Drop a comment hapo chini kwenye comment section. Jua kama tumesogezea. I hope mmeenjoy tufikia. This is the voice of Artist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more updates.